Michelle una mimba? Yaani mmeamua sasa kumshika simba mkia wake, si ndivyo?
Nini kilichotokea?
Sijui what happened. Sijui.
Nani?
Ni mkuu. Wewe nifungulie.
Relax.
Leo ndugu zake tumekuja ili ujue kwamba ndugu zake tunamfuatilia. Na ole wako mtoe roho. Utatujua sisi ni nani. Ole wako.
Michelle ni mjamzito na wewe unahusika.
Michelle ni mjamzito? Mimi wala sihusiki, wala hata sijui bosi wangu kama yule ni mjamzito. Kweli kabisa. Yaani zaidi ya pesa ulizokuwa ukinitumia kwamba nimtumie yeye pesa ya matumizi, wala nilikuwa namtumia tu kwenye simu unavyonitumia wewe na mimi nampelekea.
Zaki.
Sijawahi kuona naye.
Kelele. Sikusikia upuuzi unazungumza. Hivi unaweza kujitetea kwa namna gani kwamba uhusike na ujauzito? Utaendeleza nini?
Sihusiki bosi, kwa kweli sihusiki kabisa. Bosi wangu sihusiki kweli.
Usiseme uhusiki, unahusika. Haiwezekani Zaki. Wanakuja wanaume wanaingia ndani kwangu. Wanashare na Michelle mpaka anapata ujauzito. Wewe upo.
Basi.
Wakati jukumu la kutunza familia yangu wakati mimi sipo nimekupa wewe. Sasa unakataje kwamba uhusike na ujauzito?
Bosi, hao watu inabidi tuwashughulikie kwa kweli kabisa. Na nitashirikiana na wewe sana ni tupambane tuwakamate hao watu.
Yaani mpaka inafika hatua kwamba mimi mwenyewe narudi nyumbani nakuta kidume kinatoka ndani.
Ha? Ha?
Wewe Zaki upo?
Kidume?
Nafika nyumbani mtu anatoka ndani kwangu. Nyumba ambayo mimi nalipa kodi, yeye ananisukumiza na kunidondosha chini.
Ah.
Ningemkamata.
Ulibahatika kwani kumuona bosi?
Kwa bahati mbaya. Lakini nisikize vizuri.
Ndio.
Nataka tufanye hili zoezi. Huyu mbwa huyu, kabla ya chakula unapewa nini?
Nini kuna ile starter wanatoa ile.
Sasa kupatiwa wewe ujauzito ndio starter yake. Kitakachofuata nitamchinja kwa mkono wangu. Na kwa mara ya kwanza nafikiri utashuhudia nikitafuna nyama yake.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Nimekuja nataka tujadiliane mambo mawili matatu.
Point. Mimi nawe kipindi kirefu sana tumepotezana. Sidhani kama siku ya leo umeacha shughuli zako zote umekuja nyumbani tukuulizia swala la ndoa yangu. By the way, mimi na wewe siku hizi hatufanyi kazi kitu kitengo kimoja. Kila mtu kwa idara yake. Sasa hatuna ukaribu wa hivyo mpaka uje kuzungumzia ndoa yako. So go straight to the point, unataka kuongea nini?
Well, nimekuja hapa kwa jambo moja, jambo la Rebecca. Inaonekana kuna mtu anamsaidia.
Profile ya Rebecca.
Hapana.
Sasa unawezaje kumtafuta mtu ambaye humjui? Hata kumjua humjui. Unamtafutaje mtu wa aina hiyo?
Unamaanisha nini?
Hiyo sio kazi yangu, sio homework. Umiza kichwa chako uweze kufanya kile ambacho unataka kukifanya.
Okay, Grayson. Nitakutafuta wakati mwingine.
Okay. Karibu sana baba.
Zaki,
Ndio bosi.
ningeweza kutumia bunduki,
Ndio.
lakini nataka nimchinje na panga. Nimchinje ikiwezekana kidogo kidogo, kwa sababu kuchinja inaruhusiwa.
Inaruhusiwa ndio bosi, lakini si kwa binadamu. Sidhani kama kuna maandiko yanasema ruksa kuchinja binadamu.
Zaki, kwani unafikiri lengo kuu ni nini? Na kuuliza, unajua lengo ni nini? Lengo ni kumla. Hey, lengo ni kumla. Sasa nikitumia bunduki maana yake nitakula kibudu, na mimi siko tayari kula kibudu. Lazima tumchinje. Ndio maana ng'ombe anachinjwa, kuku anachinjwa, hata bata wanachinjwa ili waweze kuliwa. Unaelewa vizuri? Kumbuka lengo kuu, lengo ni kumla. Hata kama unaonekana ni mwoga mwoga, lakini hata maini utakula. Hata maini tu utakula. Lengo ni nini? Zaki, naongea na wewe. Lengo kuu ni kumla. Na tafadhali usinitoe kwenye lengo kuu.
Bosi, hamna huduma ya choo hapa karibu ndani toilet?
Sema pika bora.
Michelle.
Halo Zaki. Simu ninayo mimi.
Tutalishughulikia bosi. Tutalifanyia kazi, usijali bosi wangu.
Sasa nisikilize. Kwa namna unavyonionyesha uoga huo, sifikiri kama hii kazi utaifanya sawa sawa. Wacha nipambane mwenyewe.
Ah, hapana bosi. Hilo jukumu naomba mimi uniachie tu nilifanye, kwa sababu wewe hangaika tu na Rebeca. Mimi nitalishughulikia hilo, wewe naomba uniachie.
Rebeca? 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 Kwa tunaweza tukaendelea pale tulipoishia. Sawa, jitahidi kwenda haraka zaidi ili tumalize zoezi mapema. Sawa? Okay. Wakati tunarudi kwenye gari, je, uliona watu eneo hilo? I mean kulikuwa kuna watu kitakachoweza kutoa picha kamili ya tukio zima, tupate hizo CCTV camera footage zake, ndio tunaweza tukajua wapi kuanzia. Umesikia? Sasa labda uendelee na kitu kingine ambacho unahisi unakikumbuka.
Tu, it's okay, tutafanya. Una dawa za maumivu? Labda nipate na maji ya kunywa. Kichwa kinauma. Nasikia vibaya.
Pole. Okay, sawa, ngoja nikuletee basi. Sawa.
Nimejaribu kufuatilia, inaonekana kwamba ile swala la mauaji inaonekana kama wamemframe, wamemtengenezea. Na hata yule mwanaume ambaye alikuwa naye inaonekana kwamba sasa hivi yuko amehamia kwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo ana mtu ambaye wanashirikiana kwa karibu hapa.
Kwa hiyo yule Daniel amehamia kwa mwanamke mwingine.
Ndio. Sawa.
Na hapa ndipo mimi ninapopatikana. Na the first time ni mtu wa kwanza wewe ndio unaingia hapa. Nisikilize vizuri. Wewe ndiye mtu wa kwanza unapafahamu hapa. Na nimekuonesha hapa makusudi tu kwa sababu tayari naona swala la Michelle nalo linaingilia kati. Ili tuweze kuendelea kuwasiliana. Simu wakati mwingine hazipatikani. Kwa hiyo kama kuna chochote unaweza ukaja moja kwa moja hapa. Lakini nakuonya.
Na kusisitiza hivyo kwa sababu naona una wasiwasi wasiwasi. Yaani siku hizi umekuwa muoga muoga muoga.
Niko safi.
Ah ah. Sasa ole wako. Daniel. Daniel. Sasa naweza kuongeza idadi ya watu wa kuchinjwa.
Emi, Emi, calm down Emi. Mbona uelewi vitu vidogo? Jamaa wakitoa pesa mimi nakukabidhi. Siwezi kuacha pesa ambayo nimekuahidi kukupa.
Kwa hiyo au jamaa zako wasipotoa hiyo pesa, ina maana upasuaji wa mamangu hautaenda, si ndio?
Sijamaanisha hivyo mpenzi wangu. Naomba nielewe. Sawa? Pesa ikitoka wewe ndio utakuwa wa kwanza. Na wewe ni mpenzi wangu mimi. Kila kitu mimi nafanya kwa ajili yako.
Sikia nikwambie, mimi nimechoka na maneno yako ya kila siku. Watatoa watatoa, mimi naona muda unaenda tu.
Sikia, sikia, ngoja tufanye kitu kimoja. Naomba kesho mapema asubuhi mimi nitakukabidhi pesa. Hiyo imetoka au haijatoka, mimi nitakupa. Sawa?
Fanya hivyo.
Hey, nahitaji kujua kila kitu kuhusu yeye. Tena nahitaji leo leo hii. Okay. Vipi? Yule Grayson alifanya na akili nyingi sana. Natoka toka idara moja ujue. Nilikuwa sipatani naye kutoka na mambo kama haya. Lakini safari hii dawa yake iko jikoni.
Lakini vipi? Naweza kwenda uliponiagiza?
Hapana. Itabidi hapa tuongozane twende ofisini.
Haonekani kuwa kafanya mambo mengi, lakini kuna jambo linanishawishi kumchunguza zaidi.
Nipe taarifa.
Baada ya kumaliza kidato cha sita alienda JKT. Walipomaliza mafunzo ya pamoja, Rebecca na wenzake 11 waliingizwa kwenye programu maalum ya jeshi. Kipindi chote hicho, wakati anasoma chuo kikuu alikuwa akihudhuria mafunzo hayo kwa vipindi maalum. Kati ya majina hayo 12, majina 9 wako katika nafasi mbalimbali za vikosi vya usalama. Majina mawili walifariki kipindi wako mafunzoni, lakini Rebecca hakuna taarifa zake zaidi ya jina lake kutokuwepo kati ya majina 9 waliohitimu na kupangwa kwenye vitengo mbalimbali.
Asante.
Hey, hello. Emi.
Rebecca, Kwani nimefanya nini Rebeca? Mimi sihusiki na chochote.